Siwezi kuunga mkono kwa 100% kwamba kuvuja kwa jezi ndio kitu kilichopelekea uongozi kubadilishwa. Naelewa zaidi sababu alizoziandika Mo Dewji kwamba ubize wake ndio kitu ambacho kimesababisha yeye akaondoka kwenye ile nafasi, lakini unaweza ukakubaliana na hizo tetesi kwamba Try Again ameondolewa kwenye nafasi yake kwa sababu anatajwa. Inawezekana yeye ndiye aliyevujisha hizo jezi. Inawezekana ni kweli au inaweza isiwe kweli. Lakini kama atakuwa ameondolewa kwa kutajwa kwamba amevujisha jezi, Simba atakuwa amepatia zaidi. Lakini naamini mpaka inafikia hatua anaondolewa, kuna vitu viwili kama nilivyosema. It's either ameomba aondolewe au kuna makosa amefanya yamemfanya aondolewe. Sio hilo tu, anatajwa kwamba ni miongoni mwa watu waliokuwa wanasababisha kuchelewa kwa bwana mdogo Anthony Mligo kulipwa pesa yake. Na baada ya jina lake kutoonekana kurejea kwenye yale majina yaliyotajwa pale wanaounda bodi ya wakurugenzi wa Simba, sijapata bahati ya kuona, lakini inasemwa kwamba Carlos Mastermind ambaye ndio wakala wa bwana mdogo Anthony Mligo ameonyesha kufurahia hicho kitu cha Try Again kuondolewa. Sasa inawezekana kuna ABCDs zinazoendelea zinazomfanya Try Again asiendelee kuwepo ndani ya Simba, lakini haina maana kwamba anaondoka moja kwa moja ndani ya club. Itategemeana na yeye ambavyo atakavyoamua kuishi. Akiamua kuishi kitanzania kwamba aishi kwa visasi, inawezekana ndo amemalizana na Simba, asiwe tena ni sehemu ya Simba. Lakini kulingana na maturity na opportunities ambazo amekuwa akizipata kupitia Simba, I think ataendelea kuwepo ili kuunga mkono wenzake, kwa sababu Simba sio ya Try Again, Simba sio ya Mohamed Dewji, ingawa anawekeza pesa. Leo yupo, kesho hayupo. By any means anaweza asiwepo. By any means, na uhakika hawezi kuwepo forever. Kuna siku ataondoka, whether kwa kufa au kwa kumpisha mtu mwingine, vyovyote vile ataondoka. Kwa hiyo hayupo mtu ambaye yuko guaranteed anapaswa kuendelea kuihudumia Simba. Ni rotation, ni chain ambayo inapaswa kuwa inazunguka, anatoka huyu anaingia mwingine. Cha msingi ni kuwepo kwa falsafa na vision na mission ambazo zitakuja kutekelezwa na wanasimba wote kwa pamoja. Yani hayupo mtu ambaye yeye ni perfect kwa Simba, lakini Simba ni perfect kwa watu wote. Kwa kila mtu anapaswa kuja kutoa kile alichonacho, anaingia mwingine, anatoka, anaingia mwingine, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama ni Jayrutty ndo amepressurize kiti hadi inafikia hatua Try Again anaondolea eti kwa sababu jezi zilivujwa, I don't know, I don't wanna confirm about this, lakini mimi naamini kutakuwa tu kuna sababu iliyopelekea haya mabadiliko. Inawezekana ni hizi zinazosemwa kwamba kuna matatizo yamepelekea hili jambo litokee, kwa maana ya kubadilisha viongozi, au ni Mohamed Dewji mwenyewe amekaa ameona nimpumzishe na mimi nijipumzishe, vitu kama hivyo. Sidhani kama watakuwa sahihi kama kweli wanadai. Yaani hiyo pesa ya uwanja wanamdai nani? Barbara Gonzalez, kwa sababu aliyeitisha huo mchango alikuwa yeye ndio mtendaji mkuu. Lakini I don't think kama ni sahihi kama wanadai, kwa sababu Barbara Gonzalez alielekeza zile pesa ziende zikajengea ukuta kule Bunju Arena, kitu ambacho kimefanyika. Sasa wanadai pesa za nini? I don't think kama watakuwa sahihi kama kweli wanadai, kwa sababu walichangisha pesa kwa lengo la kujenga uwanja, lakini pesa walizochangisha I don't think kama zilifika milioni 200, zikaelekezwa ziende zikajenge nini? Ukuta. Sasa ni watu sasa kama wanahisi zile milioni 200 hazikutosha kujenga ule ukuta uliojengwa kule Mo Arena, wana haki ya kulalamika. Lakini wakiona, wakifanya evaluation, wakiona ule ukuta thamani yake ni milioni 200 au kiwango cha pesa walichokichangia, wanapaswa kukaa kimya. Kama haikuwa sivyo, mitandaoni sio sehemu sahihi ya kwenda kucomplain. Kuna mkutano mkuu, kwa nini hawajawahi ku raise hii hoja? Au walikuwa wanahitaji Barbara Gonzalez arejee ndo raise? Well and good, amerejea, and I think kutakuwa kuna mkutano mkuu very soon. Watakuja wataambiwa au watadai, jamani, tulichangishwa pesa za kujenga uwanja lakini hatujaona uwanja umejengwa. Barbara kwa sababu amerejea, jamani, pesa zenu zilifanya kitu hiki. Wasiporidhika sasa, kuna njia na taratibu za kufuata kudai haki yao kama wanachama, watapaswa kufuata hizo njia. Inawezekana michango iliombwa kupitia mitandao ya kijamii, lakini mitandao ya kijamii haikugarantii wewe kuwa na haki ya kudai kupitia mitandao ya kijamii ikiwa kuna proper channels ambazo unaweza ukazifuata. Simba ni taasisi ambayo kupitia mitandao ya kijamii wanatoa taarifa rasmi, lakini kama mwanachama Hauna haki ya kudai stahiki yako mtandaoni, kwa sababu mtandaoni utamdai nani? Tunajua admin ni Rabihume. Utaenda kumdai Rabihume ndio akulipe kwa sababu yeye ndio alichapisha tangazo. So the best way ni cha kufanya ni kwenda kwenye mikutano mikuu, waende wakaulize stahiki zao kwenye mikutano mikuu. Inaweza isiwe mkutano mkuu wa klabu, wakaenda kwenye mikutano ya matawi, wakaanza kuraise hoja zao huko, zikafuatwa procedure ambazo zinaweza zikawafanya wapate stahiki zao. Mitandao ya kijamii haiwezi kuwa suluhisho la wao kudai stahiki zao. Taasisi kwenye ulimwengu tulionao zinafanya kazi kupitia mitandao ya kijamii, sio Simba peke yake. Almost taasisi zote ulimwenguni ambazo zinaendeshwa kwa kuzingatia mapinduzi ya kiteknolojia yaliyopo sasa hivi zinaendesha na kutoa taarifa zao kupitia mitandao ya kijamii. Hata makusanyo yanaweza kufanyika kupitia mitandao ya kijamii kwa sababu namba za accounts za benki au mitandao ya simu zitachapishwa mitandaoni na watu watachangia kupitia huko. Lakini ile ni proper channel ya taasisi kuwasiliana na mashabiki zao. Haijawepo proper channel ya mashabiki kupitia mtandao kuwasiliana na nini? Na taasisi. Lakini kama haipo proper channel ya mashabiki kuwasiliana na taasisi kupitia mitandao ya kijamii, ndio maana nikashauri wanaweza wakatumia mikutano yao ya ndani kwenye matawi au mkutano mkuu wa klabu kwenda kuuliza ni kwa nini tulichangishwa pesa ya kujenga uwanja lakini kikaenda kujengwa uzio tu kuzunguka eneo la uwanja. Wanaweza wakaenda kuuliza huko, kwa sababu mimi Lusamwa nimekaa kwenye mtandao wangu wa kijamii una followers 10,000, naandika ni malalamiko tu ambayo wanaweza nisijibiwi na mtu yeyote yule. Sana nitakuwa nachagiza vurugu, lakini ukipita kwenye proper channel ya mawasiliano kuwafikia viongozi wa Simba, hiyo ndio njia sahihi ya kudai stahiki zako.
Wewe unataka kusema tulizulumiwa.
Siwezi kusema washabiki wa Simba walizulumiwa, ili hali walichangishwa na wao wakatoa, na uzuri wa bahati sio mara ya kwanza, sio mara ya mwisho kuchangishwa, na bado wataendelea kuchangishwa na hela watatoa. Kwa hiyo kwa sababu wamechangishwa kwa lengo la kujenga uwanja, uwanja haukujengwa, umejengwa uzio, ni wao watafanya evaluation, pesa walioitoa ilikuwa inatosha kujenga uwanja au kwa sababu ilienda kujenga uzio walikosewa? Kama kutakuwa kuna uhitaji wa washabiki na wanachama waliochangia zile pesa kudai stahiki zao, klabu wakiona kuna haja ya kufanya hivyo, zipo proper ways ambazo wanaweza wakazipendekeza zitumike, na nina uhakika database bado itaonyesha ni nani na nani alichangia. Wakiona kuna ulazima wa kurudishiwa stahiki zao, wakikubaliana kwenye mkutano, kwa sababu hichi ni kitu ambacho lazima waende, watake wasitake, watapaswa kwenda kukubaliana kwenye mkutano mkuu. Tukubaliane turudishiwe. Mkutano mkuu ukiamua wanachama warudishiwe pesa zao, wanachama watarudishiwa pesa zao, lakini kwa channel maalum ambayo itakuwa imependekezwa na club na wanachama waikubali. So the best way ni kukutana kwenye mkutano mkuu, wajadili, wafikie muafaka, wafanye maamuzi, kitakachokuwa kimeamuliwa kitekelezwe.